Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Furaha kubwa kwa upande wa wananchi Yanga, wametakata kwa ushindi wa kibabe kabisa katika mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo imeweza kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili jioni, Simba wakiwakabili wananchi Young African, ambapo wenyeji wa mchezo huo walikuwa ni Simba Sports Club, lakini mambo yakaenda tofauti kabisa na kama walivyokuwa wanatarajia kufanya. Tunaona mechi ambayo iliweza kuanza saa 11 kamili jioni, mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, huku wapinzani wote wawili walikuwa wakiogopana, lakini hatimaye tukaona bila kuremba wala bila kupoteza muda Yanga wakautawala mchezo, na hatimaye tukaona pasi ambayo ilipigwa, hatimaye mpira ukamfikia Kennedy Msonda bila kuremba, akazitikisa nyavu kwa kufunga goli la kibabe, akawa amemfunga Hashim Manula goli la kibabe kabisa katika dakika hiyo katika kipindi hicho cha kwanza Kennedy Msonda alifunga goli la kibabe na kuwanyanyua mashabiki wa Young African wakafurahia ushindi wa kibabe kabisa katika mechi hiyo ya dabi, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya wenyeji hawa wekundu wa Msimbazi Simba, huku Yanga walikuwa ni kama wageni, lakini mechi ilikuwa ni ya Simba, lakini hatimaye wananchi wakaibuka na ushindi wa nguvu katika kipindi hicho cha kwanza, goli lililofungwa na Kennedy Msonda. Simba wakaanza kujishangaa na wakakaa kimya, hata mashabiki wakakaa kimya, lakini na ndivyo kabumbu ikaendelea kupamba moto huko na kule, huko kila mmoja akiendelea na akitamani kumwadhibu mpinzani mwenzake, lakini mambo yakazidi kuwa mambo kwelikweli, kabumbu ikazidi kupamba moto, lakini tukaona pia ambapo Yanga walicheza folo, hatimaye tukaona Simba akaenda kucheza ile folo bila kuremba wala bila kupoteza muda. Mkandaji Kibu Denis naye akawa amefunga goli naye la kwanza tena kibabe, goli moja kwa upande wa Simba, hatimaye wakawa wametoka sare sare kipindi hicho cha kwanza, wote wakawa na sare ya 1-1, goli kwa upande wa Yanga Kennedy Msonda, lakini kwa upande wa Simba mkandaji Kibu Denis goli hilo alilofunga la kibabe kwelikweli, mpira ambao ulitengwa ulikuwa ni wa faulo, lakini bado kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, lakini na ndipo tukaona dakika 45 za kipindi cha kwanza zikawa zimemalizika. Ni baada ya dakika za kipindi cha pili kuanza, mambo yakaenda kubadilika kabisa, mambo yakaenda sivyo kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukaona Simba wakaanza kupelekewa moto na wananchi Yanga. Tunaona Yanga walikuwa wamejipanga kweli kweli, na hatimaye pia mchezo huu walikuwa wanahitaji alama tatu, walikuwa wanazihitaji kwa hali na mali kweli kweli. Hatimaye tukaona Yanga ambapo tena walicheza wakapata nafasi, tukaona pia wakashinda goli lingine. Tunaona Aziz Ki alifunga goli la kibabe tena kipindi hicho cha pili, lakini kabumbu bado ikaendelea kuwa ya moto, Simba akazidi kupoteana, huku vibe kubwa, furaha kubwa kwa upande wa mashabiki wa Yanga. Lakini pia tukaona tena tukamwona Max Nzengeli, mzee wa Nzengeli, ambapo alikamata mpira naye akazitikisa nyavu tena akafunga goli la kibabe kipindi hicho hicho cha pili tena bila kuremba. Simba kaendelea kujichanganya na wakapotea kweli kweli. Tukamwona tena Max Nzengeli ambaye tena alikamata mpira bila kuremba akafunga goli lingine la kibabe. Max Nzengeli akawa amefunga magoli mawili kipindi cha pili, magoli ya kibabe kabisa ambayo ameweka rekodi kubwa ambayo haiwezi kuja kufutika kweli kweli. Max Nzengeli akazitikiza tena nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga wakawa na jumla ya magoli 4, lakini Simba goli moja. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, lakini tukaona Simba baada ya kupagawa na kuchanganyikiwa kwa kipigo na moto mkubwa uliokuwa ukipelekewa na Yanga, wakazidi kupagawa kweli kweli, lakini pia wakacheza folo. Baada ya kucheza folo hiyo hapo, hatimaye mwamuzi akaamua hiyo ni penalty, ambapo penalty hiyo tukaona Pacome Zouzoua ambaye alihusika kweli kutengeneza magoli na kutengeneza assist nyingi katika siku hiyo ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Tukaona Pacome Zouzoua alipewa penalty ile pale ili aweze kwenda kuicheza, hatimaye naye bila kuremba wala bila kupoteza muda, hatimaye akaenda akaicheza ile penalty kibabe, akamefunga goli lingine la kibabe, hatimaye wakawa wameshinda jumla ya magoli 5, goli la tano ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua kupitia penalty ya kibabe. Yanga magoli 5, Simba goli 1. Yanga wakawa wametakata na ushindi wa kibabe kweli kweli.
Yanga wamevunja rekodi kubwa, Yanga wamevunja rekodi kubwa kwelikweli katika mechi ya dabi ya Kariakoo kwa kuwazibu wapinzani wao Simba kichapo cha nguvu cha magoli 5-1. Simba wameumizwa, Simba wameadhibiwa kichapo cha nguvu kwelikweli. Kiukweli wananchi Yanga wamevunja rekodi kubwa ambayo haitokuja kufutika. Ahmed Ally alisema kwamba anaenda kucheza na wapinzani wakubwa, wapinzani wagumu ambao wamekamilika kila idara, na hatimaye maneno yake yamekuwa hivyo kama alivyosema. Lakini pia Ahmed Ally alisema kwamba Gamondi anaruhusiwa pia kwenda huko Bunju kuangalia mazoezi ya Simba yanayoendelea. Kumbe walijichanganya wenyewe. Gamondi ameona ubora wao wa Simba na udhaifu wao ameuona, na hatimaye ndio maana ameweza kuwazibu kichapo cha nguvu Simba Sports Club, kichapo cha kuwafunga magoli 5-1. Ni aibu kubwa, Simba wameaibishwa na Yanga, Simba wameaibishwa, Simba wameumizwa. Yanga ametakata kwa ushindi wa mabao 5 ya kibabe, na hatimaye sasa hivi wananchi Yanga ndio wanashikilia ligi, ndio wanaongoza ligi kwa kuwa na magoli mengi na kuwa na pointi nyingi za kibabe kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusituendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na hii ni Sam Media Online TV.